Mimi nikwambie tu Bwana Rais, hata kesho ukijenga cathedral nyumbani utaenda ndugu yetu, kwa sababu kanisa sio kupunguza hasira ya Wakenya ambao umesubject kwa umaskini ambao hawakuwa nayo. Nani alikuambia ukijenga kanisa sasa unaenda kujificha hapo? Wakristo wamependelewa, ukuje ujenge msikiti. Illuminati waseme Waislamu wamependelewa, ukuje ujenge Illuminati kanisa yao hapo ya jicho moja hivi. Kabila ingine pia ya Jehova Wanyonyi ya Wesani isema hapana, hata sisi ajenge yetu. Ukijenga kanisa ya Jehova Wanyonyi, wale wafuasi wa Pasa Mackenzie wasema hapana, wapi ile kanisa ya Pasa Mackenzie? Umalize hivyo, wengine wa Dr. Wori wasema hapana, hata sisi wafuasi wa Dr. Wori tunataka kanisa letu lijengwe State House. Umalize watu wa Pasa Ezekiel na Pasa Manyuru pia wasema hapana, rais wetu hata sisi tulimpigia kura, hata sisi tunataka tujengewe kanisa Ikulu. Kwani tutakuwa tunafanya inji gani? Umebakisha mwaka mmoja na nusu uende nyumbani, unajitetea na kujenga kanisa. Sasa we jenga hilo hekalu la Mungu, lakini tutakuombea hapo maombi ya mwisho, tukikupaka miguu yako mafuta, tukikuvalisha slippers, uende Sugoi nyumbani. Enough is enough. Na ni vizuri ulitangulia kutuambia ya kwamba wajinga waliisha Kenya. Kweli ulisema ukweli, wajinga waliisha. Saa hizi hakuna mjinga hata mmoja katika taifa letu la Kenya. Okay, kwa majina naitwa Robert Makoha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru na vile vile mbunge mtarajiwa jimbo la Nakuru Town West mwaka wa 2027. Mimi nataka kutoa maoni yangu kuhusu Rais William Samoei Ruto kuja na hoja ya kujenga kanisa katika ikulu ya Nairobi. Whereas sisi wote at one point or another we are a product of the church. Majority of us were brought up in the church, if not in the mosque. Tuna appreciate sana kumtambua na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Lakini wakati inapoingizwa mchezo na mzaha na ionekane kwamba mtu anafanya kusudi tena alagai, inakosa maana yake. Wewe William Samoei Ruto, the year 2022, 2021 ukifanya kampeni zako ulisifia kanisa sana, ulichangia kanisa sana mabilioni na ulilia kanisani ukiwa umeshika Biblia. Lakini mwaka mmoja baadaye wakati uliingia State House, ikulu ya Nairobi kufanyia Wakenya kazi, ulianza kuongea na madharau na majivuno, ukapandisha ushuru, ukamaimu Wakenya, Wakenya wakapotea through abduction, Wakenya wakapotea through extrajudicial killings. Mpaka Wakenya wakajiuliza, huyu ni nani mpaka anataka kuuza mijengo kama ya KICC, kama Kenya Meat Commissioner, kama Nzoia Factories, kama Mumias zina collapse. Na huyu ni mtu ambaye alilia mbele ya Mungu akiwa ameshika Biblia. Sasa hoja ya kuja kutuambia ya kwamba unajenga kanisa katika ikulu ya Nairobi. Kanisa tunaipenda sana. Leo ni siku ya Jumapili, wengine wetu tumetoka kanisani. Lakini unataka kugonganisha Wakenya na imani zao za makanisa kuabudu Mwenyezi Mungu. Leo umejenga kanisa, unapiga kifua unasema ya kwamba umetumia pesa zako. Haya, tuambie shamba umetoa wapi? Nani alisema ya kwamba wewe hutaondoka State House ndiposa useme pesa ni zako? Mwalimu hawezi kuwa anaishi kwa teachers quarters kwa shule, amepewa mahali aishi na ananua mabati anaanza kujenga nyumba permanent ati ni yake, kwa sababu anatumia pesa yake. Mbona usitoke ununue shamba ujenge kanisa yako? Uhuru Kenyatta angejenga jela State House, wewe ungekuja pia ongeza hapo jela ya mawe, now that jela ya Uhuru ilikuwa ya mabati. Leo Waislamu ambao ni ndugu zetu pia wameanza kusema wajengewe msikiti. Haya, kesho Freemason wakikuja waseme wajengewe pia kanisa yao, kwa sababu pia huwezi wazuia, wako na imani yao, pia wanaabudu shetani wao. Utajenga kanisa ya Illuminati huko State House. Given that wewe umejifanya uko na imani sana, baada ya kumaimu wa Kenya na kuexpose kwa extrajudicial killings na kuexpose kwa njaa, kubadilisha funding model, kubadilisha medical scheme, insurance za kuumiza wananchi. Sasa wewe unakimbilia kanisa ili ujijenge kanisa hapo State House na useme ya kwamba shetani ashindwe. Wakenya ambao walikupigia kura sasa leo wamekuwa mashetani, wakilalamika unasema washindwe.
2027 is just around the corner, Mr. President. Why are you taking us for granted? Why are you not fighting corruption in our country? And at time people begin telling you it is only one term you are going to serve. You begin telling the same Kenyans that shetani ashindwe. Kwa hivyo kama ulikuwa una communicate na Wakenya na wakakupigia kura, unawaita leo shetani, ina maana kwamba wewe basi unaongea na shetani, hatuna ubaya. So ujenzi wa kanisa katika mahali ambapo ni State House, mimi naona ya kwamba kabisa umekuja kugonganisha Wakenya ambao hawana hatia, kwa sababu kila kabila likisema Wakristo wamependelewa, ukuje ujenge msikiti. Illuminati waseme Waislamu wamependelewa, ukuje ujenge Illuminati kanisa yao hapo ya jicho moja hivi. Kabila ingine pia ya Jehova Wanyonyi ya Western isema hapana, hata sisi ajenge yetu. Ukijenga kanisa ya Jehova Wanyonyi, wale wafuasi wa Pasa Mackenzie wasema hapana, wapi ile kanisa ya Pasa Mackenzie? Umalize hivyo, wengine wa Dr. Wori wasema hapana, hata sisi wafuasi wa Dr. Wori tunataka ya kanisa letu lijengwe State House. Umalize watu wa Pasa Ezekiel na Pasa Manyuru pia wasema hapana, rais wetu hata sisi tulimpigia kura, hata sisi tunataka tujengewe kanisa Ikulu. Kwani tutakuwa tunafanya inji gani? Mpaka sasa Ole Sapit amekuambia ya kwamba wewe hajui kama utakuwa ndio kiongozi wa inji ama utakuwa kiongozi wa kanisa, kwa sababu unajifanya sana wewe ni mzuri. Wakati umeleti down wa Kenya wanalia, wewe unaamuka na mabati na mawe unaanza kujenga kanisa. Kanisa haibadilishi. Mimi nikwambie tu Bwana Rais, hata kesho ukijenga cathedral nyumbani utaenda ndugu yetu, kwa sababu kanisa sio kupunguza hasira ya Wakenya ambao umesubject kwa umaskini ambao hawakuwa nayo. Nani alikuambia ukijenga kanisa sasa unaenda kujificha hapo? Dawa ya moto ni moto. Eh? Kama mtu anasikia njaa, huwezi muombea. Kama mtu ako na umaskini, usimuombee, na wewe unasema unajangiwa. Kama vile mapasa wetu wameingiwa ukora, sababu wanajua wewe ni kiongozi wa nchi, wewe ni mkubwa wao. So wewe jenga hiyo cathedral, wewe jenga hiyo Catholic, jenga hiyo Illuminati, jenga hiyo nini yenye kila mtu akikuomba unajenga huko, na umudharau Uhuru kabisa. Uhuru alikuwa anakunywa pombe, lakini economy ya nchi ilikuwa stable. Mtu ambaye tumbo linalia halijakula chakula yoyote, utamwambia nini na mambo ya Mungu? Sisi wote tuna worship Mungu kwa roho zetu na nyoyo zetu tukiwa katika nyumba zetu, lakini huwezi kuwa umekosea Wakenya, umewachezea akili zao, umebakisha mwaka mmoja na nusu uende nyumbani, unajitetea na kujenga kanisa. Sasa we jenga hilo hekalu la Mungu, lakini tutakuombea hapo maombi ya mwisho, tukikupaka miguu yako mafuta, tukikuvalisha slippers, uende Sugoi nyumbani. Enough is enough. Na ni vizuri ulitangulia kutuambia ya kwamba wajinga waliisha Kenya. Kweli ulisema ukweli, wajinga waliisha. Saa hizi hakuna mjinga hata mmoja katika taifa letu la Kenya.